Dokotolo, hilo ni langu na yeye, ishara ya kwamba dakika 15 zimekwisha chanika baada ya saa 4 asubuhi. Mtazamaji, leo tarehe 7 mwezi 12 mwaka wa 2024, kipindi ni Dawati la Lugha. Tumekwisha jaja hapa na mwalimu Omulisia. Hilo jina unalitamka ipasavyo, Omulisia. Mie Mike Maliba, wengi uniita Omsungu. Mtazamaji, andamana nasi sako kwa bako hadi tamati awamu ya kwanza. Yule ambaye anahakikisha kwamba kipindi hiki kinaendeshwa kwa njia nzuri anaitwa Papa Hiran Mugaisi, Baba Stacy, na mie Mike Maliba nina mwalimu hapa Omulisia. Mwalimu, shikamoo.
Oh, marahaba.
Vipi bwana, unaendeleaje?
Nipo salama sana. Vizuri.
Sura inaashiria kwamba una hela.
Naam, hela zipo kwa wingi tena.
Unazo? Ambiwa kwamba wewe na hela ninyi ni mandugu.
Naam, mimi na hela tunafanya usuhuba, ingawa zinakwepa, lakini tutaziandama tu.
Asante. Vipi lakini hali za kwako?
Hali zangu shwari kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Vizuri.
Nimeona siku hii ya tarehe 7 Desemba mwaka 2024. Kwa hivyo karibu mwaka unaelekea ukingo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ni juzi tu nimekuwa na siku yangu ya kuzaliwa tarehe 15 Novemba.
Ilikuwa lini? Novemba.
Sisi ndisi tuliozaliwa mwezi wa Novemba. Naam.
Vizuri. Ulisherehekea vipi?
Vizuri sana, hata nikakutafuta lakini hukupatikana kwenye simu.
Huko nialika bwana, ama ulijua mimi kunilinda ingekuwa muhali?
Nilijua kwamba nikija hapa nitakupata, kisha tuone cha kufanya sasa pale.
Vizuri.
Naam.
Karibu sana mwalimu.
Asante.
Leo sijui tunaguzia wapi?
Asante sana. Labda kabla ya kuanza kutaja kile ambacho nitazamia leo hii, ningependa kusema ya kwamba watazamaji wetu wakiwemo wanafunzi, najua wangali katika likizo ndefu, na wengi ambao wanatufuatilia leo hii, ningependa kuangazia kuhusu stadi za lugha. Stadi za lugha.
Kwanza kabla hatujazama kabisa, stadi za lugha ni nini maana yake?
Naam, asante. Asante sana. Tutaanza.
Kwa kwanza mwalimu, ili neno ni lugha ama ni lugha?
Naam, kuna wale wanaosema lugha inatingana vile unapenda kutaja pale, lakini lugha ni sawa.
Lugha.
Lugha itakuwa sawa kabisa.
Aha, vizuri. Ni magharibi ama ni magharibi?
Naam. Inategemea wale wanasema magharibi.
Samahani kukuuliza maswali ya kiupuzi upuzi.
Hamna siku kiupuzi. Kwa hivyo wanasema kwamba inategemea vile ambavyo nataka kutamka. Lugha ni sawa, itaeleweka. Naam.
Vizuri. Kwa hivyo ulikuwa unasema kwamba maana ya neno stadi za lugha ni
Naam. Asante mwenyeji wangu. Stadi za lugha ni mbinu ambazo mkufunzi au mwalimu analenga kutumia katika kufundisha lugha, hasa lugha ya pili. Mbinu ambazo atalenga kutumia ili kufundisha lugha, ili kufanikisha ufundishaji wa lugha. Stadi za lugha hutumiwa na mkufunzi au mwalimu kwa wanafunzi wake. Kwa hivyo ni mbinu ambazo analenga kufundishia ili kufanya ufundishaji wa lugha uwe rahisi.
Stadi za lugha.
Naam.
Kuna aina ngapi ya stadi za lugha?
Asante. Kwa hivyo nitaangazia tu aina tatu kwa viwango vile. Kuna stadi ya kwanza ambayo ni kusikiliza na kuongea.
Kusikiliza na kuongea ama kusikiliza na kuzungumza.
Naam. Ni sawa.
Aha.
Kuna stadi ya kusikiliza na kuzungumza.
Aha.
Pale hivyo mwanafunzi anahimizwa kwamba iwapo mwalimu atakuwa anazungumza, mwanafunzi atakuwa anasikiliza, na labda mwalimu atauliza maswali kuhusu kile ambacho labda alikuwa akizungumzia, Au tunasema kwamba yaweza kuwa ni mazungumzo ya ana kwa ana. Kwa hivyo moja kwa moja.
Aha, moja kwa moja. Aha.
Iwapo mtu atakuwa anakuzungumzia, kuna vipengele kadhaa ambavyo lazima vizingatiwe kwa yule ambaye atakuwa anazungumziwa. Kuna mzungumzaji na kuna mzungumziwa. Kwa hivyo ni vema sana mwalimu shuleni iwapo anazamia kipengele hiki cha kusikiliza na kuongea, lazima mwanafunzi awe makini. Kwa hivyo stadi hii hulenga kuteka makini ya mwanafunzi, na utapata kwamba yule anayekusikiliza lazima akutazame ana kwa ana, namna unavyofanya sasa hivi. Naam, hivyo mtapatana. Lakini ukizungumzia mtu ambaye hakuangalii, huenda labda mambo ambayo atakuwa anazungumza ama anakuzungumzia, huenda mambo haya hutakuwa unayapata. Kwa hivyo tunahimiza iwapo mnazungumza yale mazungumzo ya ana kwa ana, pawepo na kule kutazamana, unamtazama anayekuuliza naye pia akutazame anapokujibu.
Na si kutizama tu, lazima yule anayetizama awe makini.
Awe makini kabisa.
Aha.
Aweze kukutazama lakini hayupo makini.
Aha.
Kwa hivyo lazima awe makini, aweze kufuatilia na kulenga kile kiini unazungumzia nini, ili labda aweze kutoa jibu ambalo ni mwafaka kulingana na swali lako.
Kusoma na kusikiliza, umesema
Kusikiliza na kuongea ama kuzungumza ni sawa.
na kuongea. Kwa hivyo ni mazungumzo ya moja kwa moja.
Naam.
Na ni mazungumzo ambayo yanahitaji umakinifu baina ya watu wawili, haswa anayesikiliza.
Umakinifu. Naam. Lazima pawepo na ule umakinifu, lazima uwe makini. Naam, lazima uwe makini, utapata kile ambacho labda kinaulizwa pale. Kusikiliza na kuzungumza. Wakati labda mwanafunzi anasikiliza, pia atapewa nafasi ya kuzungumza, pia naye mwalimu amsikilize. Naam. Kwa hivyo mwalimu anapokuwa labda akiangazia kipengele hiki, atahitajika labda ama analenga kubaini mambo mbalimbali, labda ule umakinifu wa mwanafunzi, labda aweze kulenga na kutaka kujua namna ambavyo mwanafunzi amezamia na kuelewa kipengele fulani, na labda namna ambavyo anatumia lugha kiufundi, muhimu sana katika mazungumzo. Naam.
Kwa hivyo si tu mwalimu na mwanafunzi, inaweza kuwa na labda mimi leo kwa mfano pana matanga mengi sana hasa eneo la magharibi.
Naam.
Yule mzungumzaji na yule anayesikiliza pia panahitaji kuwa na umakinifu wakati ambapo yule mzungumzaji anazungumza, wale wanaomsikiliza wanastahili kuwa na umakinifu.
Naam. Naam. Kabisa. Yeyote anapokuzungumzia sharti pawe na makini. Naam, yeyote anapozungumza, iwapo ni kiongozi labda katika hafla fulani, lazima pawe na ule umakinifu. Alikuwa anazungumza labda ni mtukufu rais, alikuwa anazungumzia nini? Lazima tuwe makini.
Aha. Kwa hivyo si tu mwalimu na mwanafunzi.
Naam.
Kwa mfano mumeenda kwenye semina, kikao chochote kile, na kuna yule ambaye anawahutubia.
Naam.
Huyu anayehutubu na wale wanaosikiliza lazima wawe makini.
Naam. Wakati labda anayehutubu tunamuita hatibu, anapokuwa anahutubu pale lazima wale wasikilizaji wawe makini, waweze kupata kile ambacho anazungumzia.
Hatibu. Aha.
Muhimu sana.
Aha, vizuri.
Naam.
Hiyo ni stadi ya kwanza. Stadi ya pili?
Naam, kuna stadi ya kusoma.
Kusoma.
Kusoma. Stadi ya kusoma.
Mwalimu, ningependa uruke pale.
Naam.
Twende kwa hiyo stadi hiyo ya kusoma. Naona umeng'oa sana pale, huenda ukawa na mambo mengi sana ya kuzungumza pale. Ningependa turuke hiyo twende kwa stadi ya tatu kama pana uwezekano, ili turejelee hiyo kwa sababu najua ina mambo mengi.
Naam. Kwa hivyo vile ambavyo imenielekeza kwamba labda niangazie kuhusu stadi ya kuandika, na labda kabla ya mtu kujua kuandika lazima ajue kusoma kwanza. Umeona sasa? Kwa hivyo stadi hizi zinategemeana.
Aha.
Naam. Lazima ujue kusoma. Lazima mtu huyu aweze kusikiliza na aweze kuzungumza na aweze kusoma kisha pia ataandika vizuri. Kwa hivyo stadi hizi zinategemeana.
Aha.
Naam. Na katika kuandika ni muhimu sana, lazima mtu awe na mwanafunzi awe na zile soma soma zake za hapa na pale. Anapokuwa na soma soma zake ataweza kuandika vizuri. Naam.
Kwa hivyo stadi mojawapo ya lugha ni kuandika.
Naam, kuandika.
Kuna unaweza jua kuandika kama hujui kusoma?
Sidhani. Lazima ujue kusoma, ujue kuandika pia.
Unaweza jua kusoma lakini ukose kujua kuandika.
Inategemea kuandika, labda
Kwa mfano nina nyanya yangu kule nyumbani anajua kuzungumza lakini hajui kuandika.
inawezekana.
Kizungu atazungumza sana hata kama ni kizungu kibovu lakini atazungumza, lakini kukiandika hana uwezo.
Naam, kuna wale wenye uwezo wa kuzungumza na labda kuandika, labda hawakupata nafasi ya kukaa darasani wakafunzwa jinsi ya kuandika ama wakafunzwa jinsi ya kusoma, lakini wanajua kuzungumza, wapo wanazungumza. Lakini hapa hivi tunaangazia sasa ule utaalamu.
Aha.
Ule utaalamu pale, taaluma ile, jinsi ambavyo mwalimu anamkuza na kumlea mwanafunzi aweze kuwa na stadi ile ya kusikiliza na kuzungumza, aweze kusoma na aweze kuandika. Na anapokuwa anaandika, yategemea anaandika nini, unaandika nini, unaandika vipi, unaandika kuhusu nini. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo lazima mtu kabla ya kuanza kuandika, awe mwanafunzi darasani au shuleni, awe labda ni tuseme ni mwandishi, unaandika nini, unaandika kuhusu nini, unaandika vipi. Kwa hivyo, na unapokuwa unaandika lazima ujue unaandikia kina nani, nani anafaa kusoma makala yako ile, kazi yako ile, na vipi mtu huyu ataweza kunufaika, atanufaika vipi?
Na hiyo kazi yako.
Naam. Kwa hivyo hayo tu ni baadhi ya maswali ambayo kabla ya kuandika lazima uweze kujiuliza.
Vizuri.
Naam.
Twende pale pa kusoma sasa, ile stadi ya kusoma. Najua ina mambo mengi pale.
Naam.
Aha.
Stadi ya kusoma, na hiyo ndiyo stadi ambayo nitazamia leo hii kuhusu kusoma.
Aha. Kusoma.
Kusoma ni muhimu sana. Wapo wengi wanaona kusoma kama burudani. Mfano mimi hapa napenda kusoma zaidi makala mbalimbali, napenda kusoma magazeti ya Kiingereza na Kiswahili, napenda kusoma vitabu mbalimbali. Kwa hivyo kusoma, ukifanya soma soma zako inakuwa ni sawa. Kwa hivyo katika kusoma nitaangazia aina tatu za kusoma kwa viwango vya wanafunzi wa shule za msingi, shule za sekondari na labda katika vyuo. Kuna aina mbalimbali za kusoma. Mfano, namna ambavyo wanafunzi wa chuo ama mwanafunzi wa chuo atakavyosoma ni tofauti na namna ambavyo mwanafunzi wa shule za msingi atasoma. Naam. Kwa hivyo inakuwa ni hivyo.
Kwa hivyo aina tatu ya kusoma.
Naam.
Aha.
Ningependa sasa kuangazia aina za kusoma. Kuna nasema kwamba kusoma kwa ufahamu.
Kusoma kwa ufahamu.
Naam. Kusoma kwa ufahamu. Ndivyo. Kwa hivyo tunaita katika King'eng'e au Kiingereza comprehensive reading. Naam. Kusoma kwa ufahamu.
Ufahamu.
Naam, huku ni kusoma unapoelewa kile ambacho unakisoma. Naita kusoma kwa ufahamu. Unasoma huku ukielewa kile ambacho unakisoma. Labda ni kifungu, labda ni neno, labda ni sentensi. Kwa hivyo unapokuwa unasoma lazima utaweza kukumbana na labda maneno mapya.
Naam.
Nilipokuwa tunasoma walikuwa wanasema maneno magumu enzi hizo, lakini maneno mapya tu labda, maanake unaposema maneno magumu huenda mwanafunzi akaona ile neno hili ni gumu na labda ataliogopa.
Aha. Kwa sasa hivi mnaita maneno mapya.
Kwa hivyo tunasema maneno mapya. Naam, unaposoma makala yoyote yale utakumbana na maneno mapya ama neno ambalo wewe kibinafsi hulitambui, hulijui. Wapo wengi ambao wakisikia neno jipya likitumika mahali wanaanza kutumia bila kufanya utafiti.
Si vema unaposikia neno ambalo hulijui unaweza kulinakili chini.
Katika zile soma soma zako, majarida, vitabu.
Naam. Naam.
Aha.
Katika zile soma soma lazima utapatana na neno ambalo hulielewi. Naam.
Ndio mara yako ya kwanza.
Naam.
Aha.
Labda ulisikia mahali fulani ukasahau labda kulifanyia utafiti. Ndiposa sisi walimu lazima tuwe na kalamu. Kalamu huwa tunakuwa nayo ya kunakili mambo mbalimbali.
Mambo mageni, mambo mapya.
Naam, utanakili chini mambo mapya, alafu ukipata muda utatembelea Rafiki Kamusi, ufanye utafiti. Muhimu sana kufanya utafiti. Kwa hivyo msomi lazima awe tayari kufanya utafiti kila mara. Ufanye utafiti, neno hili limetumika vipi? Kisha nao pia unaweza kutumia neno hilo katika mazungumzo yako. Neno hili linaibua muktadha upi? Muhimu sana kufanya utafiti. Kwa hivyo nimesema kwamba kusoma kwa ufahamu, nimesema huitwa comprehensive reading.
Ni kusoma kwa kuelewa kile ambacho unakisoma, si tu kusoma ukienda, pana.
Vizuri sana. Naam. Iwapo utakuwa unasoma makala fulani na huelewi tena, ni muhimu sana kurejelea tena. Kwa hivyo ni muhimu usome na kuelewa kile ambacho unakisoma. Naam.
Vizuri. Hiyo ni aina ya kwanza.
Aina kwanza, naam, kusoma kwa ufahamu.
Aina ya pili,
Kuna aina ya pili tunataka tuseme kwamba ni kusoma kwa mapana.
kusoma kwa mapana.
Kusoma kwa mapana. Naweza kusema kwamba tunaita katika Kiingereza analytical reading.
Aha.
Tunasoma kwa mapana. Sasa labda kabla ya kuzamia kusoma kwa mapana, kusoma kwa ufahamu ni kwa viwango vya shule za msingi. Labda kwa ufahamu, samahani ya.
Kusoma kwa ufahamu.
Kusoma kwa ufahamu ni kwa viwango vya wanafunzi wa shule za msingi. Anafaa kusoma na kuelewa kile anachokisoma. Naam. Asome na aelewe. Mara nyingi tunawatahini katika sehemu hii kuhusu ufahamu. Amesoma kifungu fulani, kisha pale tutawauliza maswali kutokana na yale ambayo amesoma. Na katika ufahamu majibu yanapatikana kwenye kile kifungu.
Naam.
Kwa hivyo sehemu hii ni sehemu ya mwanafunzi kukwangura alama zote, manake majibu yamo mle ndani. Unaulizwa. Huwa nawaelekeza wanafunzi wangu ninapouliza swali, labda nimempa kifungu amekisoma na pale chini kuna maswali na amejibu swali hili, huwa namuelekeza nioneshe mahali umepata jibu hili. Kwa hivyo utapata wanafunzi wangu watakuwa na kalamu na rula na anapigia mstari sehemu ile ambayo ni jibu.
Aha.
Hawezi kunipa jibu na hajaniambia ametoa wapi. Kwa hivyo kusoma kwa ufahamu, amesoma ile kazi, ameelewa. Naam, anaweza kusoma swali, swali laweza kumuelekeza katika aya fulani, aya ngapi, sentensi ya ngapi. Hili ndilo jibu, kusoma kwa ufahamu. Vile vile anaposoma kitabu chochote kile, amesoma makala katika gazeti, labda amesoma novela fulani, amesoma tamthilia fulani, ameelewa kile ambacho kinaangaziwa, zile sentensi namna ambavyo, ama kile kifungu ama ile aya namna ambavyo imesukwa, mwanafunzi huyu ameelewa. Kwa hivyo muhimu sana mtu kusoma na kuelewa kile ambacho
Kwa hivyo mwalimu, ni kurejeshe nyuma kidogo kwa faida ya mtizamaji na hata msikilizaji kwamba kusoma kwa ufahamu ni kwa wale wanafunzi wa shule za msingi mara nyingi.
Naam. Naam. Mara nyingi, ingawa ni kwa viwango mbalimbali, lakini wale kwanza wasome na kuelewa, manake hawajafikia vile viwango vya kukosoa kazi za kifasihi au kutoa maoni kuhusu kazi fulani.
Aha. Vizuri. Aha.
Naam, labda hawajafikia vile viwango vya kuweza kuibua maudhui, labda kuweza kueleza mandhari. Hapo tukiwaambia waeleze mambo hayo tutakuwa tunawaumiza.
Mambo hayo watayapata baadaye.
Aha.
Lakini labda kwa yeyote ambaye ni mtafiti, kusoma huku kote ni muhimu kwake, lazima azingatie. Manake huwezi kutoa mchango kuhusu kile ambacho hukuelewa.
Ukweli.
Naam. Kwa hivyo nasema kwamba mara nyingi kusoma kwa ufahamu ni kwa wanafunzi wa vile viwango vya chini, lakini watu wote wanaopenda kusoma lazima wazingatie aina hii ya kusoma na vile vile aina nyinginezo ambazo tutataja hapo mbele.
Ukweli. Aha.
Kwa hivyo kusoma kwa ufahamu ni muhimu sana.
Aha.
Kile ambacho umekiona, labda ni ujumbe kwenye rununu, labda ni maandishi kwenye kiwambo cha televisheni, labda ni kifungu fulani, aya fulani katika labda novela, no, katika gazeti, masuala pale unasoma na kuelewa. Umeelewa kile ambacho kinazungumziwa, umeelewa sentensi. Mara nyingi huwa tunawahimiza wanafunzi wanapokuwa wanaandika waweze kufanya nini? Waweze kuakifisha vifungu vilivyo. Uakifishaji mzuri wa kazi utafanya kazi ile iweze kueleweka, na asipozingatia ule uakifishaji mwafaka, vile vile kazi ile itakuwa na utata hapa na pale. Kwa hivyo ni muhimu kazi iweze kuakifishwa vyema.
Aha.
Ndiposa huwa tunasema kwamba wale waandishi wazuri wanaofanya labda kazi katika vyombo vya habari, wale wahariri, watu hao waliweza kuelekezwa kuanzia darasani na kule nyuma darasani, mwalimu anasema kwamba sentensi hii hujachonga herufi vizuri, nenda urudie.
Kule nyuma. Aha. Aha.
Hapa ulifaa kutia kitone ila si kiulizi, nenda urudie. Anafanya yale marekebisho, anakuletea, unaangalia, anasema hati yako ni mbovu, rudia kazi hii. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunalea kile kipaji cha kuandika. Ona, kuandika na labda kuweza kufanya uhariri wa makala mbalimbali, taarifa za habari, tunalea kuanzia pale chini. Sasa iwapo atakuwa na uwezo wa kusoma na kuelewa na kufuata maagizo na kufanya kazi vilivyo, atakapoenda katika viwango vya juu, labda katika chuo kikuu kule kusomea labda kozi fulani wanahabari. Kwa hivyo utapata kwamba atakuwa na wakati rahisi, atakuwa na wakati rahisi. Kwa hivyo ni muhimu kuweza kuelewa kile ambacho umekisoma, muhimu sana.
Vizuri sana. Tulikuwa kwa aina ya pili ni kusoma kwa upana.
Naam,
Umesema mapana.
mapana, kusoma kwa mapana.
Mapana unamaanisha nini pale mwalimu? Kwa sababu neno pana lina maana nyingi.
Naam.
Labda kusoma kwa aina gani?
Naam, huku ni kuwa na uwezo wa kusoma kwa kuzingatia vigezo mbalimbali, kuzingatia vigezo mbalimbali labda vya kifasihi, uweze kuelewa namna ambavyo lugha imepambwa, labda uweze kuibua maudhui, labda uweze kueleza ploti au msuko, aweze kutambua mbinu mbalimbali za lugha.
Aha.
We call it analytical. You analyze a book. Naam, you analyze a book. Kwa hivyo tunasema kwamba kwa mapana, maudhui yamejengwa vipi?
Kusoma kwa mapana.
Maudhui gani ama maudhui yepi ambayo yameibuliwa katika kifungu fulani. Labda mwanafunzi ameweza kusoma aya fulani, katika ile aya kuna maudhui ambayo yamejengwa, lazima aweze kutambua hilo, na maudhui haya lazima aweze kufanya nini? Kuyaeleza. Na ikumbuke kwamba huwezi kujenga maudhui pasipo nini? Pasipo kutambua kaka, pasipo kutambua nini? Wahusika.
Aha.
Lazima wahusika waweze kutajwa. Kwa hivyo wahusika hujenga maudhui katika kazi ya kifasihi. Katika kazi ya kifasihi lazima utaje wahusika, na unapotaja wahusika na kuwajenga na kuwakuza, ina maana kwamba maudhui hapa yamefanya nini? Yameibuliwa. Naam, labda maudhui ya elimu.
Kwa maudhui ya elimu, kuna maudhui yoyote yale kwenye ile fasihi.
Naam. Naam.
Aha. Pale pale ni kwa mwanafunzi kusoma kwa mapana ama mtu yeyote yule ambaye anasoma yale makala?
Yeyote ambaye anapenda kusoma, yeyote asomaye, je, unasoma kuhusu nini? Kwa hivyo lazima unaposoma aya fulani kuna maswala ambayo yanajengwa, maswala ambayo yameibuliwa. Kwa hivyo hayo ndiyo maudhui, baadhi tu ya mawazo katika kazi ya kifasihi ama kazi yoyote ile, yaweza kuwa insha ya mwanafunzi, lazima aweze kujenga maudhui. Na nimesema pale awali kwamba huwezi kueleza na kujenga maudhui pasipo kutaja wahusika.
Naam.
Na ikumbukwe wahusika huwa na sifa mbalimbali. Tunaeleza sifa za wahusika, na sifa za wahusika hutokana na mambo ambayo wanayatenda au mambo ambayo wahusika wengine wamesema kuwahusu. Naam, hapo tunapata vipi? Tunapata kwamba kuna wahusika pamoja na sifa zao. Na wahusika huwa na matendo mbalimbali. Huwa na matendo mbalimbali. Kwa hivyo haya huangaziwa katika kusoma kwa mapana. Vile vile katika kusoma kwa mapana, lazima mwanafunzi azingatie mbinu za lugha.
Mbinu anazo pale pale, mbinu zilizotumika pale kwenye makala.
Naam.
Aha.
Tunaita mapambo ya lugha. Ni miongoni mwa mambo ambayo yametumiwa na mwandishi kupamba kazi ile. Mbinu za lugha. Labda kuna tashbihi, ule ufananisho wa kutumia vimithilishi, mrefu kama twiga. Naam. Labda sema kwamba ni tashhisi au ama ule uhuishi. Kwa hivyo lazima yote hayo
Yule anayesoma
anasoma aweze kutambua kwamba hapa lugha imepambwa vivi hivi. Naam.
Ndio kusoma kwa mapana.
Kusoma kwa mapana.
Aha, yani uzingatie mambo yote yaliyotumika kwenye makala yale.
Naam. Kule kuzingatia, kuibua, kueleza, kufafanua yote ambayo yamefanya nini? Yameangaziwa, yote ambayo yamekuwa vijenzi vya kazi ile. Katika sehemu ya kusoma kwa mapana, hapa hivi hatutoi maoni yetu, tunaangazia tu kazi ya mwandishi. Kazi ya mwandishi.
Naam.
Kwa hivyo wanafunzi wa sekondari hufanya uchambuzi wa vitabu vya kifasihi. Hata pale katika viwango vya sekondari awali JSS, kuna zile tunaita class readers. Kuna novela mbalimbali ambazo ziliidhinishwa na KICD, kuna tamthilia mfano Wema Hauozi, mambo kama hayo. Kwa hivyo lazima mwanafunzi aweze kusoma zaidi na kuwa na uwezo wa kuibua maswala haya. Vile vile
Pale pale kabla haujaondoka pale, mwalimu, wakati mwingine utampata msomaji awe mtu wa kawaida ama mwanafunzi anasoma labda polepole.
naam, naam,
Kusoma kwake ni kwa polepole sana. Unajua pia kuna aina ya kusoma pia.
Naam.
Kuna yule ambaye anasoma polepole, kuna yule mwenye anasoma kwa kusita sita, kuna yule anayesoma kwa kasi.
Naam.
Naam.
Katika mandhari ya darasani, wanafunzi wana uwezo mbalimbali, na kuna wale wenye uwezo wa kusoma kwa kasi, na kuna wale ambao uwezo wa kusoma ni kadri, na kuna wale ambao wanasoma polepole, wanasoma wakisitasita. Kwa hivyo katika darasa tunapokuwa tunaangazia sehemu ya kusoma, mara nyingi huwa tunawapa wanafunzi kusoma kwa awamu, na anapokuwa anasoma huenda labda tumesema tutaanza kusoma kuanzia upande fulani wa darasa, atakuwa akisoma na neno ambalo analitamka visivyo, unamsaidia sasa. Nasema tunatamka hivi, kisha anaendelea kusoma. Anapofanya mazoea ya kusoma na kusoma soma zaidi, atakuwa na uwezo wa kusoma vizuri.
Kwa hivyo pale lazima ufanye mazoezi, uwe rafiki wa kusoma, ufanye mazoezi ya kila wakati.
Naam, kabisa, uweze kusoma na kusoma soma.
Aha.
Ukifanya mazoea ya kusoma utasoma bila kusitasita. Naam, kwa hivyo ni muhimu sana kwa mwalimu anayenitazama kuweza kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi amejengeka katika usomaji wake. Naam.
Vizuri. Kabla hatujaenda pale pale kwenye aina ya tatu ya kusoma, labda pale pale pa kuandika, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wana mwandiko duni sana.
Naam. Naam.
Wakati ambapo unaandika unanakili chini, yule anaenda kusoma ama kusahihisha ile kazi yako anakuwa na wakati mgumu sana. Wakati mwingine inaweza hata sababisha akakupa alama ambazo si zako kwa sababu ya kule kuandika kwako.
Naam, mwandiko ni muhimu sana. Ni vizuri kwa mtu kuandika vizuri, hasa mwanafunzi, kwa sababu iwapo una hati mbovu, huenda mtahini ataudhika tu kuona kazi yako ile. Kwa hivyo huwa tunawahimiza wanafunzi kuboresha hati, kuboresha hati. Na hati hii huboreshwa kupitia vipindi vya hati. Mfano, katika shule yangu Marel kuna kipindi cha hati ambapo wanafunzi, unaposhika kazi ya mwanafunzi mmoja inafanana na kazi ya mwanafunzi mwingine. Tuna hati yetu. Tuna hati yetu namna tunavyoandika. Kwa hivyo lazima haya yote yazingatiwe, mwanafunzi aweze kufanya mazoezi zaidi katika uandishi. Vipindi vya hati vipo. Naam.
Aha, pale pale. Kwa hivyo aina ya tatu ya kusoma ni gani?
Labda kabla sijaenda kwa aina ya tatu, kipengele kingine kinachoangaziwa katika kusoma kwa mapana ni kule kuibua mandhari. Kuibua mandhari. Na mandhari ni mahali au wakati ambapo tukio linatukia. Haya ni mandhari, mahali. Unaposoma kazi lazima pawepo na mandhari. Labda unaangazia insha, labda ni ajali barabarani, lazima tujenge yale mandhari ya barabarani. Na tunapojenga mandhari ya barabarani, labda kutakuwa na magari, kutakuwa na wale wanaotembea, baiskeli.
Na hata baiskeli, pikipiki.
Naam.
Aha.
Sasa huwezi kutaja pikipiki katika hospitali.
Ukweli.
Sasa tunasema kwamba iwapo ni mandhari ya hospitalini, lazima tutaje msamiati kama vile sirinji, dawa, daktari na kadhalika.
Dawa,
Kwa hivyo tunaibua yale mandhari yanajitokeza. Kweli mwanafunzi huyu amejenga mandhari, ameeleza mahali tukio fulani liliweza kutukia. Iwapo ni shuleni, lazima ataje wanafunzi, madawati, meza, saa ya ukutani na kadhalika. Mandhari. Kwa hivyo tunasema mandhari ni mahali au wakati ambapo tukio fulani liliweza kutukia. Hayo pia lazima aweze kueleza. Kuna vile vile msuko au ploti.
Msuko au ploti.
Au ploti. Naam.
Na sio ile ploti ya shamba.
Si ploti ya shamba.
Aha.
Naam, si ploti ya shamba.
Aha.
Msuko au ploti huu ni mtiririko wa matukio katika kazi fulani.
Mtiririko wa matukio Aha.
Wa matukio katika kazi fulani. Na tunapoangazia ploti, namna ambavyo kazi ya kifasihi kwa mwanafunzi wa kiwango cha chini imesukwa ni tofauti namna ambavyo kazi ya kifasihi kwa mwanafunzi wa sekondari au chuo imesukwa. Kwa hivyo tofauti sana ule mtiririko,
Mwalimu, pale kusukwa unamaanisha nini? Vile kazi ile imetengenezwa, imeundwa,
namna ambayo matukio yanatiririka.
Aha.
Naam. Matukio.
Moja hadi tukio jingine.
Naam.
Aha.
Tunaweza kupata ploti kwamba matukio yamefuatana moja kwa moja.
Nakupata.
Kwa wanafunzi wa shule za msingi moja kwa moja.
Aha.
Lakini kazi nyingine utapata kwamba mwandishi anatutoa katika mazingira ya shuleni na anatupeleka kwingineko tena. Umeona sasa, ile ni ploti changamano.
Aha. Aha.
Ametutoa leo, ametupeleka labda juzi ama kitambo zaidi, ametutabiria mbele. Mbona?
Kwa hivyo ni vile ambavyo kazi imesukwa, vile ambavyo kazi imeweza kusukwa. Kwa hivyo katika kusoma kwa mapana ni kule kusoma kwa kuzingatia vipengele mbalimbali vya kifasihi, vipengele mbalimbali vya kifasihi. Hayo ndiyo mambo muhimu ambayo lazima uweze kuyazingatia unapokuwa unasoma kwa mapana. Na hivi ina maana kwamba lazima uweze kunakili chini mambo fulani, uweze kujisomea ukijiandikia matini yako kuhusu kile ambacho umesoma na kuelewa pale na kueleza, inakuwa ni vizuri sana.
Aha. Ndio sasa utakuwa una makinika ipasavyo wakati ambapo unanakili yale ambayo, ama labda umekutana na neno geni, neno jipya, unanakili mahali utalirejelea baadaye, hapo utakuwa unamakinika vizuri.
Naam. Naam. Vema kabisa. Ni vizuri kabisa. Ni vizuri kuwa na kumbukumbu za kazi yako. Naam, kumbukumbu za kazi ambazo labda maneno ambayo umekumbana nayo wakati ambapo ulikuwa ukisoma, unaandika chini. Ya, mara nyingi unaposoma kazi fulani ile ukapata kwamba kuna hapa mbinu rejeshi ile lazima uzingatie. Ona, ukapata hapa kwamba kuna balagha mbalaga pale, ukasoma ukapata hapa kuna maudhui fulani yanajitokeza, unaweza andika kando maudhui kwa penseli, sio kalamu ya wino, ili kazi ile iweze kufuta tena baadaye mwingine akasoma.
Aha.
Kwa hivyo ni muhimu sana kuzingatia haya yote. Kuna kule kusoma kwa uhakiki.
Kusoma, mtazamaji, kabla hatujaenda pale kwa kusoma kwa uhakiki, dakika 9 ndio hizo zinasalia kufika saa 5 za asubuhi leo Jumamosi, tarehe ni ile ile tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024.
Kwa uhakiki.
Kipindi ni Dawati la Lugha. Mimi ni Mike Maliba, nina mwalimu Omulisia anajaribu, sikujaribu hata, tunanyoosha Kiswahili kwa kiwango chetu kuhakikisha kwamba wewe unatumia Kiswahili, uwe mwanafunzi, uwe tu mtu wa kawaida, unazungumza Kiswahili ambacho kimeenda shuleni. Mwalimu, tuendelee.
Asante sana. Kwa hivyo nilikuwa ninapanga kuangazia kuhusu kusoma kwa uhakiki. Ninaita critical reading katika lugha ya Kiingereza.
Kusoma kwa uhakiki.
Kusoma kwa uhakiki
Lile neno uhakiki lina maana gani pale?
ina maana kutathmini, aweza kukosoa, kutoa maoni.
Aha. Aha.
Huyu angetumia mbinu fulani hapa hivi, angesema hivi, unatoa maoni yako vile.
Aha. Na kupata.
Naam.
Wakati mwingine unaweza soma sentensi fulani na ile sentensi labda haiji vile ambavyo wewe unatarajia, labda yule mwandishi alikosea kidogo, ndo kusoma kwa uhakiki.
Naam. Kabisa. Naam. Unasoma kwa uhakiki, unasoma, unatathmini. Naam, unaeleza, unaainisha, unatoa maoni, unachangia. Hapa pangesukwa hivi. Na hivi ni viwango vya vyuo.
Aha.
Vile viwango vya vyuo unasoma kwa kuhakiki. Naam, kazi hii ingesukwa hivi. Unaainisha kazi ile, unatoa maoni kuhusu kazi fulani ya kifasihi.
Na mwalimu, nisingependa kutumia neno pale kukosoa, ni kuhakiki.
Kuhakiki, naam.
Aha, kwa sababu tukisema kukosoa litaonekana visivyo, japo pia si mbaya kumkosoa mwenzako wakati ambapo labda umeandika makala fulani na umesahau kutia kitu fulani pale, unahakiki.
Naam. Naam. Ni vyema ndiposa tuna ule uhariri, kuna kile kitengo cha kuhariri kazi fulani. Umeandika makala fulani, mpe mwenzako pia akasome na pia akupe maoni kwamba hapa ungefanya hivi. Mfano mie na kaka Fred tunapoandika makala mbalimbali, namtumia kaka, nina kazi fulani hapa, ipitia kazi hii, pia anatoa mchango wake. Umeona? Kwa hivyo hapa tunachangizana, anatoa mchango wake, anatoa mchango wangu. Mara nyingi huwa nikimtafuta kila mara ndugu Wafula wa Wafula.
Namjua.
Naam, kwamba kuna kazi nimekutumia hapo, angalia kazi ile, kisha pia anatoa mchango. Mambo kama hayo, na hakiki
Na wao pia wanakutumia wewe, unahakiki.
ni hivyo. Na kazi nimekutumia, angalia kazi fulani hiyo, tunaangalia kazi ile na tunatoa mchango. Tunatoa mchango kisha tunakuwa na kazi nzuri sana. Naam, kwa hivyo kusoma kwa uhakiki, critical reading. Kwa hivyo ni aina za kusoma ambazo ni muhimu sana katika tasnia hii ya uandishi.
Mtu afanye nini ndo awe na mazoea ya kusoma?
Kwa sababu yupo mwanamuziki fulani anasema kwamba akienda kanisani kusoma Biblia usingizi ndio huo unampeleka. Hata baadhi ya wanadamu wakichukua kitabu kukisoma ajihisi ni kana kwamba anasoma, hataki tu kusoma.
Naam. Naam, anayesoma kisha labda usingizi unamchukua, ina maana kwamba amekosa ule umakinifu. Hajamakinika katika kile ambacho anafanya nini, kile ambacho anakisoma. Kwa hivyo iwapo utakuwa na ule umakinifu kwa kile ambacho unakisoma, huwezi kukosa kusoma kazi ile. Naam. Kwa hivyo unafaa upende kusoma soma zaidi.
Lazima usome some.
Naam. Hata kama si vitabu vya kifasihi, waweza kupenda kusoma magazeti, waweza kupenda kusoma Biblia, unaona, waweza kupenda kusoma majarida na kadhalika. Kwa hivyo ni muhimu sana kupenda kusoma.
Labda faida ya kusoma nini mwalimu?
Naam, faida zipo nyingi. Kusoma kuna faida nyingi. Unapokuwa labda unasoma, unaweza kupata umejengeka kimaadili. Katika kusoma kuna baadhi ya wahusika ambao wana maadili katika jamii. Kumbuka, maadili ni mienendo kubalifu, mienendo miema katika jamii. Kwa hivyo wahusika ambao wametenda mambo mazuri, unaposoma labda kwa mwanafunzi ataweza kuwaiga wahusika wa sampuli ile.
Aha.
Kwa hivyo tunajenga maadili. Vile vile kusoma kunapanua maarifa, utajua mengi zaidi. Naam, kunapanua maarifa. Unaweza kuwa na la kueleza watu baada ya kusoma zaidi. Unapofanya soma soma zako hapa na pale ni muhimu sana. Kwa hivyo tunasema kwamba kupanua maarifa. Naam.
Kwa hivyo wakati ambapo unasoma unapanua maarifa.
Naam. Naam.
Na pia yupo rafiki yangu mmoja akasema kwamba ukisoma bongo zako zitasalia, sijui nikitumia neno fresh, sijui kama pale
Ni muhimu sana. Naam.
utasalia, yani huwezi yasahau mambo mengi wakati ambapo unasoma.
Ukweli kabisa. Naam. Na ni muhimu sana kushirikisha ubongo. Lazima ubongo ushirikishwe. Ndiposa huwa tunapokuwa darasani tunakuwa na wingi wa maswali kwa wanafunzi. Tunaposema maswali mengi tunawachochea. Tunachochea kule kufikiria. Uliza swali fulani, nini maana ya kusoma? Anafikiria zaidi. Unaona? Umesoma. Je, mwandishi anazungumzia nini katika kile kifungu? Mwanafunzi anafikiria. Kwa hivyo kule kusoma pia kunasafisha ubongo, unaona?
Aha.
Na kunamfanya mtu kujua mambo mengi ambayo ni ya manufaa kwake.
Aha.
Kwa hivyo ni vema sana kupenda kusoma.
Ni vyema sana kupenda kusoma.
Naam.
Mtazamaji, dakika za kuhesabu kabla ya kutamatisha awamu ya kwanza. Mwalimu, sijui kama labda una la mwisho kabla tujaenda kwa la mwisho, labda kuna mahali ambapo ungependa kutaja kidogo ndio tutamatishe.
Naam, labda niseme kwamba nalenga wanafunzi wote ambao wako katika likizo. Najua ni likizo ndefu. Miezi miwili hivi wamekuwa nyumbani. Na watumie muda wao vizuri. Watumie muda wao vizuri, waweze kupitisha muda kwa kusoma vitabu, wasome zaidi. Wasome vitabu mbalimbali. Unaposoma kitabu hiki ukatamatisha, nenda kwa mwenzako akupe kingine pia nawe umpe, mnabadilishana vitabu. Na unaposoma kitabu na labda kupatana na mwenzako, ni vizuri kuweza kushiriki katika mazungumzo. Kitabu hiki nilikisoma, nilielewa hivi, wahusika ni hawa na maudhui ni haya, na hivi ndivyo mwandishi amesuka kazi yake. Kwa hivyo ni vema kwa wanafunzi kuweza kusoma zaidi ili waepuke vitendo ambavyo labda huenda vikawa hasi kwao, vinaweza vikawaathiri. Watumie muda wao vizuri wanapokuwa nyumbani. Naam.
Watumie muda wao vizuri wanapokuwa nyumbani.
Naam.
Tunatarajia matokeo ya mitihani lini mwalimu?
Haijatangazwa. Siwezi kusema kwamba ni lini, ingawa ni hivi karibuni.
Hivi karibuni.
Sitaki niseme kwamba nitakuwa nafanya kazi ya mtu mwingine.
Vizuri. Lakini unahisi vipi wanafunzi wanatarajia kupita zaidi ama kwa kiwango chao?
Inategemea, wajua kupita inategemea vile ambavyo umefanya kazi yako. Inategemea mpango wako. Ulifanya kazi vipi?
Mwalimu hujahusishwa kwenye kusahihisha ule mtihani?
Mara hii nimetingwa kabisa na shughuli za uandishi, sikupata muda wa kwenda kule, ndiposa hata umeona nimeadimika hapa kwako pia.
Aha. Vizuri.
Nimetingwa kabisa na shughuli mbalimbali, uandishi na ukulima kidogo na mambo mbalimbali, lakini tuko pamoja.
Aha.
Wale ambao walienda kule huwa tunawasiliana nao.
Aha.
Naam.
Vizuri sana. Labda kabla tujatamatisha la mwisho,
Labda la mwisho ni
wapo watu wamekuwa wakikufuatilia labda shule yako, hata kama hapana wanafunzi, walimu, lakini kuna wafanyikazi labda ama jirani yako.
wapo wengi,
Vizuri, wataje nafasi.
wapo wengi wanaonifuatilia. Naam, nitaanza kwa labda kuwasabahi.
Yupo rafiki yako mmoja umekuwa ukizungumza naye sekunde za kuhesabu kabla ya kung'oa nanga kwa kipindi, ukimwambia kwamba ninaanza.
Naam, yeye sasa hivi yuko kwenye kiwambo cha televisheni.
Aha.
Yeye ni mfuatiliaji na mpenzi wa dawati la lugha kuanzia mwendo wa saa 4 hadi saa 6.
Aha, vizuri.
Kwa hivyo aliniambia kwamba kweli kipindi chenu ni chenye mafao kwa shule yangu. Zipo shule nyingi ambazo huwa zinatufuatilia. Wanafunzi wengi sasa hivi wako nyumbani wanatufuatilia, na vile vile wale wapenzi wa lugha ashirafu ya Kiswahili pia wanatufuatilia. Kwa hivyo nasema heko, nasema pongezi na asanteni sana kwa kutufuatilia. Pia nasema kwamba asanteni sana West Media Family kwa kuweza kufanikisha Kiswahili kuweza kupendwa na watu wengi. Kimekuwa kipenzi cha wengi. Naam.
Asante mtazamaji. West Media ndio kampuni ambayo mara nyingi imezingatia mambo mengi sana, yawe mambo ya kitamaduni, mambo ya ukulima na hata mambo ya lugha, ikiwemo lugha ya Kiswahili. Dakika 2 zimetamatika baada ya saa 5 asubuhi. Hiran Mugaisi ananyoshea kidole cha lawama, si kidole cha baraka, ni kidole cha lawama kwa kuonyesha kwamba muda wetu umetupa kisogo. Mtazamaji, sisi hapa tunaondoka. Mimi Mike Maliba Omsungu nimekuwa na mwalimu Omulisia. Awamu ya pili inang'oa nanga kwa sekunde za kuhesabu. Mwelekezo wa kipindi ni Papa wa Stacy Hiran Mugaisi. Asante mtazamaji.
Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.